Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Haji Manara yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Haji Manara bwana kuwa amemchana Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amevujisha video ya Gigy Money ya ngono ambayo imepelekea bwana mpaka Gigy Money kutaka kuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Unaona bwana, ya kujiua, ajiondoe tu uhai, atoweke katika dunia hii kwa sababu anadai amechoka sana. Amechoka, amechoka, amechoka sana. Anafanya mengi kwa ajili ya mtoto wake, lakini anasema amechoka mno. Sasa hapa Haji Manara akasema kwamba gazeti lako hili dada yangu kipenzi Mange Kimambi, ngoja na mimi leo nitumie mtandao huu ulionishauri majuzi kuhusu aina ya mke wangu ajaye, na kushauri pia kwa upendo mkubwa nilionao kwako. Siku zote, vita zote za sasa unazopambana na kuwadhalilisha wenzio, zingatia zina mwisho mbaya. Anasema kwamba hawajawahi waja wengi kwa mpigo na kwa miaka mingi wakadhalilika wao tu. Anasema kwamba una zaidi ya miaka 15, ni mapambano tu ambayo wengi yamevunja hadi ndoa za mengi yamevunja mpaka ndoa za watu. Makazini wapo hata waliopoteza ajira. Ushaharibu sana biashara za watu, ushatukana hadi viongozi wakubwa katika nchi hii. Utetezi wako ni kwamba wewe unaletewa habari sasa, yes, lakini lazima uzichuje kuepuka fedheha za wenzio wenye watoto kama wewe. Tambua hawa ambao unawadhalilisha nao wana Mungu, na usizani Mungu wao siku zote ataacha kusikia kilio chao. Lakini pia story zako nyingi sana ni za kutunga. Unaona bwana. So hapa akielezea, lakini mwishoni akasema kwamba nakuomba sana kama vile ulivyoniomba mimi juzi, umri wako na hiki ambacho unakifanya ni vitu vile tofauti, ni sawa na ardhi na mbingu. 50 hiyo inajongea suni tu utapata na wijukuu. Bad luck, utatamani upate langu jipya baada ya huu shauri, lakini level yangu ya kupuuzia nadhani ushaijua ilivyo. Sijali, muhimu nishakupa ushauri. So kwa wale ambao wanaitaka ujumbe wote unaweza ukashuka hapo chini ukausoma, ukasoma ukasikia kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Manara. Nataka hapa nikusogezee tu comment za waja wamesema nini baada ya Haji Manara kuwa ameandika huu ujumbe wake. Akaja akasema pia kwamba yani mimi sijapenda kabisa, yani watu wanaomba connection kuliko maombi, kisa dada Mange. Akaja akasema anatafuta pesa kwa kuumiza watu wengine, lakini ipo siku na yeye atapoteza pesa hizo hizo kwa ajili ya kutibu hiyo hiyo hayo hayo maumivu aliyoyasababisha kwa wenzake. Kwa sasa kwamba kwani aliyewaambia wajirekodi ni nani? Anasema siye, mbona zetu hazipo kwa Mange. Akaja akasema sijaona video ya Gigy Money, lakini tu Mungu atusaidie sana kwa namna ambavyo dunia imeharibika na kudhalilisha watu wengi. Watu wanaweza kukusaliti kwa sekunde tu kama Yuda kisa pesa. Mungu atusaidie aisee. Kwa sasa kwamba na wale wanaochekelea connection ya wenzao, yani mtu anafurahi kabisa wakati na yeye bado yupo kwenye ulimwengu wa sanaa. So sad aisee. Mambo mengine sio ya kushadadia kabisa. Akaja akasema kwamba ngoja ni promo magauni yangu ya jumpsuit jamani wapendwa. Okay. Akaja akasema kwamba kwa nini wanajirekodi? Tuanzie kwanza hapo. Kama ni mapenzi hata Mange anayafanya, hata sisi pia tunayafanya. Anasema kwamba acha yawakute tena kama Gigi, kwamba wacha yawakute tena kama Gigi. Anasema kwamba ndo simuonei kabisa huruma. Okay. Kwa sababu kwamba as long as hapo inamuingizia mkwanja na inamfanya aendelee kuishi Marekani, basi muwe makini sana, msizagamuane kiholela holela. Anasema kwamba unazagamuana, unajirekodi, si umeyataka mwenyewe. Hizi mambo muache aposti tu, kozi mnajirekodi wenyewe na mnajizalisha wenyewe. Yakaja akasema pia kwamba well said. Kuna wengine wanaona sifa kuongelewa, so wacha watiane aibu.
Yakaja akasema pia kwamba ukiangalia ile video sidhani kama Gigy Money alikuwa anafahamu kama anarekodiwa. Anyway, na nyie wanaume ni wabaya, hapo kosa la mwanaume. Yakaja akasema kwamba wanamlaumu bure Mange Kimambi, kwani wakati wanazagamuana alikuwepo? Anasema si wamepeleka wenyewe hizo mambo. Kwa sababu kwamba huyu ndo Manara sasa ninayemjua mimi. Anasema kaka, hakika leo umeongea pointi sana ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema fact kabisa brother, just imagine watoto wenzie Maira watamchukuliaje mama yake shuleni huko, binti wenzie watakuwa wanamwangaliaje? Anasema walimu pia je, so sad I say. Yakaja akasema sisi wanawake tuliozaa kabla ya ndoa, masingle mother, huwa tunapitia vitu vingi sana ajili ya watoto wetu tulioachiwa na kutelekezewa na wenza wetu, wazazi wetu au wazazi wenzetu. Anasema ni vile hatuna majina, hatujulikani, sio mastaa, ni ngumu sana mapito yetu kuwa public. Gigy Money ni mama mwenye ndoto kubwa sana na mwanae, anayeweza kufanya kila kitu kwa ajili ya mwanae, lakini huyu Mange Kimambi angefika hatua akaona wanawake wenzie kama mama yake, kwamba akaona wanawake wenzie kama mama yake, kama dada zake, kama wanae, angelikuwa na mipaka na hizi mambo zake ambazo anazifanya. Walai, malipo ni hapa hapa duniani, na sijaona hiyo video wala sitamani kuiona kabisa. Nimevaa kiatu chake tu akinitoshi. Gigy Money, najua kwa sasa unahitaji ukaribu na watu wako wa muhimu, lakini hawatakusogelea. Kila mtu anakuona kama mkosefu sasa, lakini anakuona kama mkosefu kwa sasa, lakini Mungu akutie nguvu, akutie subira, akupe uwezo wa kulihendo hili jambo. Anasema kwani hili nalo litapita. Anasema kwamba halitaweza kuishi milele. Usifikirie sana kuondoka, kumwacha Maira wako. Kwanza umefikiria unamwachia nani? Baba mwenyewe ndo huyo. Relax, haya yatapita tu. Nakupenda sana, naelewa unachokipitia, kwani nayajua malezi ya mama bila baba.